Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan Wizara ya Afya kuona kwamba tunaanza kutekeleza au tunatekeleza mradi wa ubia kwa ajili ya kuimarisha huduma za matibabu ya saratani nchini Tanzania. Kwa hiyo leo pamoja na Princess Zahra tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani, na ni kituo cha kisasa ambacho kitasaidiana au kitatekeleza majukumu yake kupitia mradi huu wa ubia kati ya serikali pamoja na taasisi ya au hospitali ya Aga Khan. Nimeeleza mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini Tanzania. Tunakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya kila mwaka kama 42,000. Na katika hao wagonjwa wapya 42,000, katika wagonjwa 100, wagonjwa 80, takribani 68, samani, takribani wagonjwa 68 hufariki kutokana na kuugua saratani. Mwasalage, niko sawa? Yes, 68%. Nimesema mzigo wa ugonjwa wa saratani nchini Tanzania, tuna wagonjwa wapya takribani 42,000 kwa mwaka, na kati hao asilimia 68 ya wagonjwa hufariki kila mwaka nchini Tanzania kutokana na ugonjwa wa saratani. Moja ya sababu ni upatikanaji wa huduma za kupima na matibabu ya saratani. Kwa hiyo kama serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mradi huu utatusaidia kuwafikia Watanzania wengi kupata huduma za kupima pamoja na matibabu ya saratani. Na kituo hiki, ataeleza daktari hapa, kinataraji kuhudumia wagonjwa kama 120 kwa siku. Pale Ocean Road tunaona wagonjwa kati ya 800 mpaka 900. Kwa hiyo sio kwamba tu tutaboresha huduma kupatikana, lakini pia tutaipunguzia mzigo au kuondoa msongamano wa wagonjwa katika hospitali yetu ya saratani ya Ocean Road. Ujumbe wangu kwa Watanzania ni kujitokeza mapema au kuwa na utamaduni wa kupima, kufanya uchunguzi wa afya zao mara kwa mara, ikiwemo ugonjwa wa saratani. Nimeeleza pale, naumia sana kama waziri wa afya ninapoona takwimu katika kila watu 80 kati ya 100 ambao wanakwenda Ocean Road pale wakiwa wagonjwa wa saratani, saratani tayari iko katika hatua ya 3 au hatua ya 4. Yaani saratani imeshafika, si kwa Kiswahili nisemeje, hatua ya juu kabisa. Kwa hiyo inafanya hata matibabu yasiwe na ufanisi mzuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kujenga utamaduni wa kuchunguza afya zao mara kwa mara, na saratani zinazoongoza nchini Tanzania ni tatu. Kuna kubwa, kuna hii saratani ya mlango wa kizazi ambayo inawakumba wanawake, kuna saratani ya matiti, lakini pia kuna saratani ya tezi dume. Mimi nadhani niishie hapo. Kwa hiyo ni kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita tunawashukuru sana Aga Khan Development Network pamoja na serikali ya Ufaransa kupitia Benki ya Maendeleo ya Ufaransa na hospitali ya Aga Khan kwa kuanzisha na kufadhili mradi huu. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumeahidi kwamba tutawapa ushirikiano kuhakikisha mradi huu unatekelezwa. Lakini tusiogope kupima saratani aina yoyote ya kipimo, kwa sababu tunasema kinga ni bora kuliko tiba. Tutatoa pia huduma kwa Watanzania wa kutoka kipato cha chini kama asilimia mpaka 35. Kwa hiyo wanaweza wakasaidiwa kupata hizo huduma za matibabu. Lakini kwa upande mwingine pia serikali inaendelea na michakato. Nadhani neno la michakato linaweza likawa baya, lakini ndio hilo la kuhakikisha kwamba tunakuja sasa na ile sheria ya bima ya afya ya kila mtu ambayo itatusaidia pia kuhakikisha Watanzania wanapata huduma za matibabu bila ya kikwazo cha fedha. Sasa hivi nataka nikiri, ni kweli Watanzania wengi, ingawa tunasema matibabu ya saratani ni bure katika taasisi yetu ya Ocean Road, lakini kuna baadhi ya huduma inabidi watu wachangie. Kwa wagonjwa wa saratani, waandishi wa habari mtusaidie kuwahimiza watu wanaona dalili. Usikae nyumbani au kakimbilia kwa mganga wa kienyeji wakati una saratani. Nendeni hospitali, amesema vizuri daktari, saratani inatibika ikigunduliwa mapema.
Sasa Watanzania wengi tunakaa nyumbani, tunaumwa, unasema uchawi, nimerogwa, kumbe ni saratani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, ukiona dalili kwenda hospitali kupata vipimo na matibabu.
Moja tu in addition kama waziri amesema, na ni hii kama tunaweka hapa equipment na instruments kufanya matibu ya saratani, lakini ni tofauti kidogo na Ocean Road.
Matibabu.
Ni complementary.
Yes.
Tutaendelea kusaidia each other, na hii ni important sana kama tunaendelea. Kama unaona Tanzania ina machine ya radiotherapy 7 tu sasa hivi, itakuwa 9 baada ya hii project. Haitoshi, tunafahamu, na kwa sababu ya hii pia ni vizuri sana kama watu watafika mapema sana, kama hutahitaji hii advanced treatment, na kama unafanya zaidi na zaidi prevention, kwa sababu ya saratani siyo kitu huwezi kupona, unaweza kupona kama unafika mapema. Na hii ni lazima unafanya sana, na hii ni message important sana kwa watu wote. Na kama wanasema pia, hii Tanzania Cancer Care Project ina special attention kwa journalists. Na hii attention kwa journalists kwa sababu tunahitaji misaada ya nyinyi wote kufanya hii messaging kuhusu saratani, kama unaweza kupona kama unafika mapema na hii ugonjwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.